E bana, kusubscribe kwako katika YouTube channel yetu ni jambo la thamani sana, na nichukue fursa hii pia kukukaribisha ndani ya Star Extension. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Leo nimeamua nipige makasia mpaka huko ambapo anapatikana mshikaji fulani ambaye ni legend wa game ya Bongo Flava. Unajua kipindi kile ukisema kwamba wewe unatoka na bibi kizee ama umempenda bibi kizee au umempenda mtu ambaye amekuzidi umri, inakuwa ni zengwe kwelikweli. Sasa mshikaji bana, moja kati ya vitu ambavyo alivifanya vya kutustaajabisha ni pale ambapo aliandika track ambayo inaitwa Kikongwe. Story humo ndani ilikuwa ni kuhusiana na jinsi ambavyo yeye amedata kwa bibi kizee kikongwe kinoma noma. Usoba anaitwa Picco. Mambo vipi bro?
Fresh ndugu yangu.
Tuko sawa Mambo mengine yanakwendaje?
kabisa kabisa. Tunamshukuru Mungu kabisa.
Kimya sana town. Mara ya mwisho comeback yako ilikuwa Swag, ndo ambayo mimi naikumbuka. Ukiachana Kikongwe. Ukimya unakuja vipi na kuna mipango yote ambayo au mitikasi yote ambayo una push out of game?
Yani nje ya game mimi ni dereva. Nje ya game mimi ni dereva, naishi kwa kutibuana na traffic barabarani na kubeba sometimes abiria wakorofi. Ndio maisha ambayo naishi nje ya game. Yeah.
Dereva wa daladala?
No, sio daladala. Isipokuwa nafanya hizo, mimi ni dereva ambaye sina kitengo maalum. Una gari zako zinataka kwenda Zambia wapi wapi, tunaenda. Una gari inataka kupeleka sijui misiba, tunaenda. Tunataka kufanya kupeleka harusi sehemu, tunakwenda. Yaani mimi naishi hivyo, sijaajiriwa na kampuni fulani hivi, hapana. Ila huko nyuma nilikuwa Coca-Cola. Yeah.
Jamaa, unajua ulifanyaje kitu fulani cha kutustusha kidogo. Nilikuwa mdogo mdogo, lakini nilikuwa nashuhudiaga zile fujo. Ile Kikongwe ile ilikuwa vipi? Ni story ambayo ilishia kutokea kabisa? Ulishia kutoka na mtu ambaye mkubwa ambaye amekuzidi umri, au ilikuwa ni idea tu ukaamua utuchoree?
Ni kitu ambacho hakiwezekani, sijalelewa maadili hayo. Mimi mpaka kuimba Kikongwe, mimi nimezaliwa kanda ya Ziwa, unajua. Alafu kwa kipindi hicho kule kwetu sana, ni Tanzania nzima ilikuwa inafanyika, lakini kwetu ilikuwa imezidi kwamba unajua bibi kizee alikuwa anaonekana, bibi kizee au babu kizee walikuwa wanaonekana wachawi eh. Ile ndio ilisababisha mimi nikaimba wimbo wa Kikongwe, lakini sio kwamba mimi nimetembea na nimetoka au kulala na bibi kizee, no. Unajua kwa kipindi ambacho mimi nafanya hiyo pia, kama unavyojua mpaka leo muziki umetekwa sana na mapenzi. Yaani ukitaka kufanya ufanikiwe kwa kipindi kile na hata sasa hivi, gusa mapenzi, kila mtu atakuelewa unachokiongea. Na mimi sasa nilikuwa natafuta tonge pia, kwamba nisiimbe tu message peke yake, niimbe message, lakini message ambayo pia ni burudani, nimuelimishe mtu pia nimfurahishe, apate vyote. Kwa hiyo lazima nipite kwenye mapenzi ili watu wanipokee kiurahisi. Yeah.
Ilikutengenezaje maisha track ya Kikongwe? Because ni track ambayo katika hit song lazima pia uhesabie kwa ngoma ambazo zilishafanya vizuri kwa kipindi kile. Imekusogezaje?
Kunisogeza kivipi? Labda kunitengenezea fan base au unamaanisha nini?
Of course hadi leo yani nataka niseme namaanisha kwamba ni track ambayo imekupa maisha hadi leo ama imekupa michongo, kutengenezea michongo ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakufanya pia unaishi vizuri hadi leo.
No.
Maybe kwenye investment.
Naweza nikawa naishi vizuri lakini sio kupitia muziki wangu. Unajua hata darasani sio kila aliyekuwa namba moja darasani kafanikiwa maisha. Hamna. Kuna wengine walikuwa namba moja darasani hapo sasa hivi tunawatuma nyanya. Yaani hivyo maisha yanaenda hivyo. Kwa hiyo mimi ngoma yangu ilifanya vizuri sana, lakini ilifanya vizuri kipindi gani? Kipindi ambacho pia muziki bado hauna hela. Kwa hiyo nikisema kwamba mimi nilibadilisha maisha kupitia muziki nitazingua. Hata kama namiliki kibanda sasa hivi mimi namiliki nje kabisa ya muziki. Kwa kifupi mimi nimefanya makubwa sana kwenye muziki, lakini muziki mimi bado hujanifanyia makubwa. Isipokuwa nashukuru kwamba umenijulisha, umenitembeza sehemu nyingi. Nimeona mengi, nimejuana na watu wengi, nimeongeza marafiki, nimeongeza uelewa wa mambo, nimeongeza pia kuelewa maisha ya watu wengine hivyo. Lakini pia ile ile Kikongwe ndio inanifanya mimi tena sasa hivi narudi kwenye muziki. Kwa hiyo bado pia nashukuru. Yeah.
Kuna watu wamenipenyezea story wanasema kwamba Picco alikuwa anapanga magari msafara kwenda kula bata kwenye viwanja tofauti tofauti kama Mr Nice alivyokuwa. Ikoje?
Kwanza sijawahi kumiliki gari. Kwa hiyo hata wale kupenyezea sasa hiyo habari naona wanamtengeneza Picco wao, sio Picco mimi. Mimi katika maisha yangu sijawahi kumiliki gari. Kwa hiyo sijui magari nilikuwa nayapanga nayatoa wapi. Na alafu kwa wanaonijua wanajua kwamba mimi sijawahi kuwa mtu wa bata.
Yaani mimi ni mtu ambaye hata klabu niko naonekana kwenye show zangu. Yaani bosi wangu kipindi hicho alikuwa ni marehemu Ruge na kakangu DJ Venture. Wale wananijua mimi vizuri. Mimi sio kuwa mtu wa bata mzee. Sijawahi kula bata. Yaani mimi niko ni mtu ambaye hata kwenye hizi events iniwe inahusika jina langu lipo katika listi ya wasanii wanaotakiwa pale, ndo mimi nitatokea. Na mpaka leo mimi huwezi kuniona sehemu za starehe. Yaani nipo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo unajua huwezi
Starehe inachangia msanii kupotea kwenye game. Ulikuwa unaliogopa hilo labda?
Upande wangu mimi ingenichangia kupotea. Sijui kwa mtu mwingine. Unajua ipo hivi. Kwa nini sasa hivi hujafuata watu ambao wanafanya vizuri? Umenifuata mimi kwa sababu kwanza umenimiss. Umenimiss na umekuwa na maswali mengi ya kutaka kuongea na mimi kwa sababu hujaniona muda mrefu sana na ulikuwa hujui mimi nafanya nini. Kama ningekuwa tunakutana sana baa, tunakutana wapi, wewe usingekuwa na hamu ya mimi hata kuniuliza. Kwa hiyo hata mimi muziki wangu katika maisha yangu daima sehemu za starehe sintaonekana bila sababu za msingi kwa ajili ya kutengeneza brand yangu. Naamini mimi ni biashara. Yeah.
Sasa kuna wasanii wengi sana wa kitambo ambao wamepotea kwenye wimbi la madawa ya kulevya. Siri kubwa kwa Picco kuweza kusurvive hadi leo kutokuingia katika hivyo vishawishi ni nini?
Kwanza siwalaumu wale walioingia kule. Na hata sijisifii mimi kutokuingia kule, isipokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu ndo kanilinda mimi nisiende kule, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo nilikuwa naiogopa sana. Nilikuwa naiogopa mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa najua mimi ni baba, ni mzazi baadaye. Kwa hiyo nikiingia hizo sehemu huenda nikashindwa kutengeneza taasisi yangu ya familia. Na hata walioingia kule ni sasa namlaumu mtu ambaye ameamua kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Yaani unamlaumu lakini hujui nini kimemsibu mpaka akaingia kule. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu mimi aliniepusha na Mwenyezi Mungu aliwapangia wale lazima wapite kule, na ndio maana walipita wengi kwenye madawa ya kulevya, lakini Mungu tena anarudisha, anarudi sehemu nzuri. Wanapona, tunawaona. Kwa hiyo siwezi kucomment sana hapo. Yote ni mipango ya Mungu ya.
Nyinyi ni watu ambao mna nafasi kubwa sana katika kutoa somo kwa wasanii ambao sasa hivi wako wanachipukia, wanafanya vizuri, kwa sababu nyinyi mlishapita huko. Ukipewa nafasi ya kumshauri msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri kwenye kizazi cha leo, ili asikwame, ili asiteleze, ili pengine asipitie makosa ambayo yameshapitiwa na kizazi ambacho kilipita, utamshauri nini?
Cha kwanza ni kupunguza jazba. Cha pili asiwe na maamuzi wakati ana hasira. Cha tatu atengeneze rekodi yake vizuri, kwa sababu mitandao hii teknolojia bwana inatunza vitu siku nyingi, muda mrefu sana. Hapa namaanisha kwenye message gani tunaimba. Hem, tuashumu kitu kimoja. Endapo mimi kipindi kile mimi nafanya Kikongwe ni mwaka 2004 ndio Kikongwe imetoka. Sasa hivi ina maana kama ni mtoto wangu mimi sasa hivi mtoto wangu wa kwanza yuko form 5. Sio kama, yani ndio ipo hivyo, mtoto wangu wa kwanza ni form 5. Tayari kashakuwa anaelewa. Kwa mfano kama ndo ningekuwa nimeimba pale inama, kalia rungu, shika hivi, lete mafuta, paka mate. Ingekuwaje? Mtoto wangu sasa hivi angekuwa anasikia ile ngoma, angekuwa ananitafsiri mimi baba wa design gani. Kwa hiyo hivi vitu vinaishi. Nyimbo hizi tunarekodi tunaweza tukaona kama masiara, lakini zinaishi. Wafanye kile ambacho tunaona generation sasa hivi inataka, lakini tusipoteze kabisa moja kwa moja. Ndio ushauri wangu mimi kwa ndugu zangu, lakini nawapa hongera pia kwa sababu wanafanya vizuri. Yeah.
Lakini upande wa relation, yani inamaanisha uhusiano wa kupeana hai, ushirikiano kati ya kizazi cha malegend na vijana wenu wa sasa, ushirikiano na uongeleaji?
Unajua hakuna sehemu ambayo haina mapungufu. Wanadamu sisi tuna mapungufu sana. Nikisema niongelee sana mapungufu nitakuwa namkosea Mungu pia. Yaani ipo hivi, katika kizazi chetu sisi, generation yetu sisi, wapo watu ambao walikuwa wako fair na kila mtu, na kuna watu ambao walikuwa ni machino mpaka leo, yani kwamba yeye anaga mpango wa kukaribiana na mtu mpaka leo. Na kizazi hiki cha sasa hivi pia hivyo hivyo, kuna watu tunaongea nao vizuri na kuna watu hana muda wa kuongea naye, na sometimes anaweza akawa pia akone ana hamna wewe, kwa sababu umemuinspire yeye kuwa pale leo, lakini anakuona wapi? Sometimes ndio mtu kama mimi hapa siwezi nikaongelea kizazi hiki vibaya, kwa sababu kwanza nilikuwa sijitokezi kabisa. Mimi niliacha muziki kabisa miaka 10.
Kwa hiyo nikisema niwaongelea watu kwamba labda mawasiliano hatuna mazuri na wao, mimi nitakosea. Wanaotakiwa kuongea hivyo ni wale ambao waliroteti na muziki toka kipindi kile mpaka leo. Wale ndo wanaojua ukweli wa watu wa sasa hivi, wadogo zetu sasa hivi na watu na sisi zamani. Mimi nilikaa kimya, niliacha muziki kabisa. Nimekuja kuanza kurudi mwaka jana, ndo nimeanza kurekodi mwezi wa 10 mpaka leo ndo naendelea. Kwa hiyo siwezi nikaongea bado. Nitakapokuwa nakutana nao sasa ndo nitajua kama tuna mahusiano mazuri au hatuna hivyo.
Mara ya mwisho tulikutana pale Konde Gang. Kumbuka?
Yeah, vizuri.
Kwa kuna H Baba pale.
Yeah, mwanangu.
Chongo ilikuwa nini pa?
Mimi na H Baba kwanza tujue kwamba tumetoka mkoa mmoja nje ya sanaa. Tumecheza pamoja. Yeye mtoto wa Mabatini, mimi mtoto.
Mchezo gani ambao mlicheza na H Baba ambao unakuwa mpira?
Yeah. Mimi mpira, mimi fa zangu kwa askari. Umenielewa vizuri? Watoto wa kota, watoto wa line polisi na Mabatini tulikuwa tuna upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo yani tunajuana tangu hivyo. Yani wengi wasanii wengi wa Mwanza ambao walifanya vizuri kile kipindi changu ni wengi ambao tumekulia kulia sehemu moja. Enzi za kwenda kufanya fanya bata makoroboi wapi, nikisema makoroboi mtoto wa Mwanza anaelewa.
Makoroboi kama Kariakoo palivyo pale.
Yeah, makoroboi Makoroboi kama uwanja wa fisi palivyo.
mwenyewe naelewa.
Yani
najua makoroboi sokoni.
Wewe unajua kule sawa. Kama vile zile pigo za uwanja wa fisi unazojua wewe ndo makoroboi. Yaani ina maana inaongelea wanangu wale ambao tumeshakutana na maisha ya Uswahili sana, maisha yale ya yale maisha ya kibishi ya utoto, makuzi mengi hivyo. Kwa hiyo pale tulikuwa tuna mambo yetu mimi na H Baba. Mishemishe za H Baba unazijua, yule anauza magari. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naongea, tulikuwa tunaongea kuna mambo mengi. Yeah.
Mimi nikajua mwanangu labda kuna goma linakuja kati yako na Konde. Najua labda H Baba pengine yupo kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya ukaribu.
Hapana, huwezi amini. Yaani jamaa sijawahi hata kuonana naye hivi face to face Konde. Hata. Sijawahi kuonana naye na wala sijawahi kuongea naye chochote.
Wala kwenye mipangilio yupo.
Sio hayupo, haya maisha yanaendelea. Kesho inaweza likatokea Mwenyezi Mungu akatukutanisha tukafanya kazi. Yaani sina mipaka na msanii yoyote. Sina, isipokuwa sijabahatika niseme wala yeye hajabahatika kukutana na mimi. Yaani hatujakuwa na issue ambayo labda inatukutanisha. Pale mimi nilikuwa na issue zangu sana na H Baba. Na pale mimi ni mtu ambaye nakubali sana kizazi hiki. Kwa sababu sisi tumechonga barabara. Umenielewa? Wao wamepita. Ila wamekuja kutupa shukrani kwamba wameupeleka muziki mbali sana ambapo sisi zilikuwa ndoto zetu tukashindwa kuzifikisha kule. Wenzetu wamezifikisha. Kwa hiyo mimi na appreciate kile. Ndio maana nikamwambia bwana H, katika mizunguko yetu ya leo naomba tupite na pale nipaone tu nione maendeleo ya ndugu zetu wanaoyafanya na nini. Kweli nashukuru Mungu tukapita, tukakaa, tukapiga story, tukabadilishana mawazo, nikaondoka ya.
Sasa nafurahi sana kusikia tarehe 14 Legends wana jambo lao pale TTC Gwambina.
Yeah, tuna jambo letu. Ndio.
Kitu gani kiliwafanya pengine mkae mfikirie kufanya kitu kama hiki, na kwa nini kwa Legends peke yake? Kwa nini msingeamua kushirikisha pia hata na upcoming ama new generation pia ikawa ndani, mkaamua kumix kitu fulani ikawa cha uzito zaidi?
New generation ya 90% wote wanaofanya vizuri wamealikwa, na katika kualikwa ile issue ni ya kuja kuonyesha upendo. Kwa hiyo ambaye yeye ataona ameguswa, wapo ambao wameshajibu kwamba watakuja kutusupport ndugu zao, kaka zao, na wapo ambao huenda hawajajibu kwa sababu wamebanwa labda mazingira, yani wana majukumu mengi, kwa mtu anahofia anaweza akaahidi afu ile siku asitokee.
Sio kama watoto wanajisikia.
Sitaki kusema hicho kitu kabisa, yani mimi Sitaki kabisa kusema hicho kwa sababu sijaona, mimi sijamface mtu akaniletea kujisikia.
tuwe wazi.
Kwa hiyo siwezi kumhukumu mtu. Yeah, mimi
Mbona inasemekana kwamba watoto wa sasa hivi wanajisikia sana, ni ma legend, mnaona watoto wanajisikia sana, wanawavimbia kweli?
Kwangu mimi sijawahi kudili na mtu yoyote katika hao watoto wa sasa hivi nikasema kwamba huyu anajisikia. Kwa hiyo naogopa kutoa ushahidi ambao siujui, yani sijauhakikisha. Labda waulize wengine wenzangu au wanaweza kawa wakatoa jibu. Yeah.
Sasa. Ndio. Ukikaa ukiangalia katika watoto wa sasa hivi ambao wanachora kweli kweli, ukikaa unasema dai bwana, huyu mtoto anachora.
Wote ambao jamii imewapokea wanachora, ndio maana wameeleweka. Tuongelee Legends.
Sawa sawa. Kutakuwa na dua ama special moment yote siku hiyo kwa ajili ya Professor J, because naye pia ni legend mwenzenu na sasa hivi inatambulika yuko katika hali gani?
Kikao cha mwisho tunafanya Jumatatu. Mwenyezi Mungu pale akijalia tukifika salama pale ndio itajulikana, lakini mpango huo upo, ila haijajulikana ni lini itafanyika, lakini tuna mpango wa kufanya kitu kwa ajili ya blaza yetu. Yeah.
Okay, tuje kwenye mazingira yetu sasa hivi. Sasa Picco, kipi ambacho kinafuata? Watu wamekumisi sana. Una mpango wa kufanya comeback?
Nimeshaanza. Ukiingia kwa YouTube hapo ukiandika tu Picco Kikongwe Makopa, kuna ngoma yangu inaitwa Makopa, ipo YouTube kwa sasa na inafanya vizuri. Taratibu za kuachia ngoma nyingine mpya na taratibu za kuachia EP, taratibu hizo zinafanyika. Kolabo zipo ambazo nimefanya na generation yangu na generation ya sasa hivi. Nimefanya na watoto ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Ndio maana swala la kuniambia kwamba wanajisikia mimi nalikataa kataa kwa sababu sijaona mimi wakiniletea hizo pigo. Wanakubali kwamba kaka, unajua wewe si unakuwa baba, mtoto anakuwa na baba unamiliki nyumba moja na gari mbili, mtaani kwenu nyinyi ndo madoni, sawa. Kesho yule mtoto anapokuwa umemtengeneza vizuri, anakuja kuwa na magari 20, majumba 7, atakudharau wewe kwa sababu yeye anamiliki magari 20? Bila wewe kumtengeneza angemiliki magari 20. Kwa hiyo tunaenda hivyo, hatuwezi kuwa sawa. Mimi nitamiliki gari moja, mtoto wangu atakuja kumiliki magari 10, kwa sababu kakuta tayari baba nyumbani kuna asili ya magari. Yep.
Lolote la kumalizia kwa ajili ya fans wako na watu wote ambao wanafuatilia kazi zako, platform ambazo wanaweza wakapata kazi zako na vitu kama hivyo, na chochote kingine cha kujaza.
Kazi zangu zinapatikana katika platform zote ambazo mtu anajua akiingia humo anaweza akanunua muziki. Ukienda Boomplay, Audiomack, Tidal, sijui Shazam, sijui yani kote huko. Ukiandika Picco tu mtiririko unakuja wa kazi zangu, Boomplay wapi, chukua kule kazi, afu ndo utajua uwezo wa Picco wa sasa hivi na nini alichokuwa nakifanya zamani. Kingine ni kwamba waje kwenye support na kutusupport Legends tarehe 14 Gwambina TCC. Tutafanya vitu vyetu pale, tunarudisha ladha za zamani na tunarudisha ile Bongo Flava halisi. Ile Bongo Flava halisi ambayo sasa hivi inapotea, tarehe 14 tunaenda kuirudisha. Naam.
La mwisho, alafu tupe kidogo Kikongo, utu short back kidogo. Umeshajiandaa? Kwa sababu wanasema sasa hivi game lazima uroge mzee, lazima uende kwa babu, wataalamu tofauti tofauti. Umeshajiandaa?
Hata Kikongo yenyewe sikuwahi kwenda kwa mganga na watu walielewa. Kwa hiyo siwezi kwenda kwa mganga. Mimi mganga hawezi kula hela yangu kiboya boya. Sometime we kikongwe, sometime nani uwa na yako mapozi, dali unantesa kichizi, eti kumbe swaga zangu mmezikubali, tumekubali. Umenielewa? Sijaenda kwa mganga hata huyo. Mungu tu mimi anani blaze nikifanya naenda.
Tupatie shout out. Bwana.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.